Mathayo Mtakatifu 11 mlango ule wa 3 kuanzia mstari wa 11 tutaanza kusoma hapo kwa jina la Bwana. Biblia inasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuchukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. 12 nasema ambayo pepeto lake li mkononi, pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano. 13 nasema wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Mstari wa 14 anasema lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. 16 nasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. 17 nasema na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni story na ni historia ambayo inaelezea maisha ya Yesu kabla ya ubatizo, lakini alipokuwa akitokea Galilaya kuelekea Yordani, wakati Yohana akiendelea na Injili pale Yordani, akiwahubiria watu kwamba tubuni na kuiamini Injili, nanyi mkabatizwe ule ubatizo ufanyao nini? Uletao toba ya ondoleo la nini? La dhambi. Lakini pale chini Yesu alitaka kubatizwa na Yohana, lakini Yohana kwa sababu alishakuwa ametabiri kwamba tazama mwana-kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu yu aja. Kwa akasema ajaye nyuma yangu ni mkubwa kuliko mimi Yohana, kwa hiyo sistahili kumbatiza. Lakini Yesu akasema hivi, Yohana, kubali hivi sasa ili kuitimiza haki yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kubatizwa pia unatimiza haki yote ambayo Kristo anataka.
Yote.
Lakini pia mbingu ndipo zikafunuka, zikamfunukia mbingu Yesu. Roho Mtakatifu akamjilia Yesu kama hua kwa umbo la njiwa, akamjilia, na mbingu ikasikia sauti inasema, wewe ndiye mwanangu mpendwa ninayefanya nini? Ninayependezwa naye. Kwa hivyo leo unapobatizwa unatimiza nini? Haki yote. Lakini pia ubatizo unafanyika kuondolewa nini? La dhambi. Manake mtu aliyebatizwa alafu tukimwona kwenye dhambi, manake tunasema huyo mtu hajui maana ya ubatizo ni nini. Laiti ukijua ubatizo ni nini, ukibatizwa haurudi tena kwenye maisha yako ya zamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Manake unarudi kuwa mpya. Ubatizo tunazika utu wa zamani na kuvaa utu mpya.
Mpya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu Biblia tena inasema katika Mathayo hiyo kwamba tulizikwa pamoja naye Kristo kwa njia ya nini? Ya ubatizo.
Ubatizo.
Na kwa njia hiyo hiyo ya ubatizo tunafufuka pamoja naye. Unapozama majini, manake ile ni ishara ya kuzikwa. Unashuka, unazikwa, unazika uzinzi, unazika umbea, unazika magonjwa, unazika vifungo, asili na miungu na mapepo ya ukoo na misimu yote unaizika. Unapoibuka, unaibuka ukiwa huru na Yesu, ukiwa mtu mpya na matendo mapya.
Mapya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa wote tunaoenda kubatizwa, natarajia hakuna mtu ambaye atarudi tena kwenye maisha yake ya nini? Ya zamani. Manake mambo ya kale yote kwa heri. Sema kwa heri.
Kwa heri.
Mambo yote ya kale kwa heri.
Kwa heri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu awabariki nyote na wote mliopata neema ya kubatizwa.
Amen.
Hii ni neema ya kipekee kabisa na ni hatua kubwa katika wokovu. Ukipata neema hii, Mungu anakupa neema kupitia ubatizo, inafanyika lile tendo la kuondolewa dhambi. Dhambi inaondoka kwako kwa sababu Yesu Kristo anahusika moja kwa moja kwenye njia hii ya nini? Ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen na mbingu zisikie.
Amen.
Sema amina na mbingu zisikie. Amina. Naomba kumshangilia Yesu kwa makofi ya kutosha. Amen. Mungu awabariki sana. Tulikuwa tunahitimishia tu, tumefanya ibada nyingi na pale kanisani tumekuwa na darasa la mafundisho pia yanahusiana na misingi ya mianzo ya wokovu, lakini pia na misingi ya ubatizo, na maandiko mengi tumeyapitia. Kila anayebatizwa anayo sasa, na tunaamini tutapata watumishi wazuri hapa, wainjilisti, walimu, wachungaji, mitume na manabii, maaskofu watatokea hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki nyote. Wakati tunaelekea na tendo hili la ubatizo, naomba
Nimekuwa mtoto wake,
kombolewa,
kombolewa
kombo,
na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi, kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake.
kombo, ta, ionye, kuwa,
Nimekuwa mtoto wake, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa.
kombolewa, kombo, ye, a.
Mimi mwana wake kweli, nitamwona uzuri wake, mfalme wangu ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake.
Taka shuti nzuri sana, taka shuti nzuri kwa tukio, kwenye kila tukio.
Kombolewa, kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli.
Haya, tenzi nyingine ya mwisho ambayo najua atakuwa karibu hapa, aweke vizuri nguo, jiandae vizuri. Twende tenzi nyingine.
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Pata utakaso.
Viumbe vipya na wanadamu Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu, na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema ya ajabu kwa wanadamu na Bwana Yesu kumjua Yesu kwa msalaba. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumshangilie Yesu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia hili ndio tukio kubwa halafu yenye thamani kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ndio tukio ambalo lilifanya mbingu zikafunuka. Bwana asifiwe sana. Hakuna tukio ambalo lilisababisha mbingu zikawa wazi. Yaani hili ndio tukio ambalo lilisababisha mbingu kuwa wazi. Bwana asifiwe sana. Naomba wanaobatizwa wabaki kwenye njia moja, wakae kwenye njia moja hii. Alafu sisi ambao tutakuwa tunaimba tukae eneo ambalo litakuwa moja, ili tukiimba tuimbe kwa pamoja. Yaani sio kama kuna watu wengine wako pending kama vile watazamaji. Hii ni ibada kamili na inaendelea kamili, tukae kwenye ile eneo. Sauti za kiume zisikike na sauti za wote zisikike. Unaona Mungu alivyo mwema, amekata jua kidogo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ni tukio zuri na atakuwekwa mama atakayekuwa anawapokea hapa kwa mama wakati wanasimama watakuwa wanapokea wanapokuwa wanatoka pale, lakini aweko mama ambaye atasimama hapa kwa ajili ya kuwapokea na kanga ambayo itakuwa anaenda kubadilisha moja kwa moja. Lakini hili ni jambo la baraka, jambo kubwa, yaani ni sherehe kubwa.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo tuimbe kwa furaha, tuimbe kwa shangwe, mashangilio yawe makubwa.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nitakapokuwa nimefika eneo, muite majina, utakuwa unaita jina la kwako.
Imbeni, imbeni jamani.
Sioshwi dhambi zangu bila damu yake Yesu.
Bila damu yake. Huwa unataja namba, watu hawajui tena. Taja namba. Imba tu watu watakuwa na
Sioshwi dhambi zangu bila
Bila damu yake Yesu.
hapendezwi Mungu.
Jamani, huyu naombeni mshikeni basi huyu.
Agene jamani, mbona ambako ita majina.
Abineli nini? Bado. Hivi nataja majina yote